Utakuwa unakumbuka kile ambacho kilitokea kule nchini Kenya siku ya tamasha la Furaha Festival, ambapo wasanii kutoka Tanzania walienda nchini Kenya kwa ajili ya kwenda kuperform kule wakiongozwa na msanii kutoka WCB Wasafi Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, Rayvanny walienda kule. Sasa ile siku Diamond Platnumz hakufanikiwa kuperform kutokana na fujo ama vurugu ambazo zilisemekana kuanzishwa na Willy Paul ambaye alikuwa anataka kuperform kabla ya Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz aliongea vizuri na akaliweka clear jambo ambalo lilitokea na kwamba asingeweza kuperform sehemu ambayo ilikuwa haina amani. Miongoni mwa kitu ambacho wasanii walimsema sana Willy Paul ni kumshushia heshima Rayvanny. Kama unakumbuka hawa wawili wana kolabo yao ya ambayo waliimba wote wawili. Rayvanny alikuwa ameshirikishwa na Willy Paul kama sijakosea. Sasa wakati Willy Paul yuko jukwani anapanda, ilipigwa ile ngoma, Willy Paul akatoa kauli ya kwamba toa hiyo takataka. Sasa watu wengi walimshangaa sana kwa sababu hizo kolabo ambazo Willy Paul amefanya na Watanzania ndizo ambazo zilifanya yeye atambulike huku nchini Tanzania, kama hiyo kolabo ya Rayvanny, lakini pia kuna kolabo alifanya na Nandy. Zote hizo zilimuongezea credibility kubwa sana ya kumfanya endelee kufahamika huku nchini Tanzania. Sasa baada ya kufanya vile ile siku Rayvanny kesho yake akawa anajirekodi video TikTok, alafu akaweka na hiyo sauti, hebu niondolee hiyo takataka, akawa anashtuka hivi. Ni design fulani kama Rayvanny bado hilo jambo analo moyoni na amelibeba, hajalitua. Alikuwa na show anafanya Chunya Makongorosi huko, alikuwa anaimba. Sasa akatumia ile toa takataka free verse unaambiwa, ama freestyle. Rayvanny ameitumia ile toa takataka, anasema nilikuwa na kuona kama kaka, lakini kwa hili na kuona kama ameongea tusi pale. Sasa alafu akana waaga pale watu wa nini, watu wa Chunya. Rayvanny bwana bado ana kinyongo na anaonekana hayuko sawa kwa sababu ya vile ambavyo Willy Paul ama Willy Pozee alifanya kule nchini Kenya baada ya kuita kolabo yao ni takataka. Sasa hii hapa ni clip ambayo imewekwa hapa na Rick Media. Sitaweza kukuwekea sauti ya Rayvanny kwa sababu hiyo sauti hapo ina background, tunaweza tukapata copyright. Sasa comment ni nyingi sana hapa kufuatia ukurasa huu wa Instagram ambao ameweka hii clip. Mmoja kati ya wadau ameandika ukijifanya chizi mwenzio mwehu. Mtu mwingine ameandika anachokifanya Vani ni kumcheka chini chini kijana. Mtu mwingine ameandika fundi remix kashaipata habari, sasa kazi imeanza upya. Hapo wengine wanacheka. Mtu mwingine ameandika Rayvanny anajua kuishi na mtu kwa akili na sio kwa udhaifu wake. Jifunze kuishi na mtu kwa akili na sio kwa udhaifu. Mtu mwingine anaandika chizi mwenzio sawa. Mtu mwingine ameandika anachokifanya Vani ni kumzalilisha huyo jamaa. So design fulani watu wengi wamefurahishwa na hiki kitu ambacho Rayvanny amekifanya, na ni kama anamjibu Willy Pozee kwamba hakuna kitu ambacho kimepungukiwa, alafu Willy Pozee bado ni mtoto mdogo sana kwa Rayvanny. Na sasa hivi bwana Willy Pozee anajiita Elil Lion. Yani simba wa kweli. Naona hapa kuna hii post ameishare picha zake, ameandika expect to see a real lion. Sasa comment nyingi hapo ukiangalia watu wengi wanamcheka sana kwamba wewe bado sana. So Rayvanny ndo kama kumekucha, ndo kama kunaanza. Unaambiwa hivyo. Takataka ameitolea freestyle hapo, kaimba na katukana juu kumuonyesha kwamba Willy Paul ni mtoto mdogo sana. So nini maoni yako kufuatia ile hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.